Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange bwana, sasa hivi kwenye upande wa udaku amekuwa akivujisha siri nyingi sana, amekuwa akiruka live na kuexplain kuhusiana na vitu vingi ambavyo wadau wamekuwa hawavifahamu. Yeye amekuja na hizo confirmation akiwa anaeleza kwamba nini ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, nini ambacho kinaendelea katika lifestyle ya hawa ma celebrity hapa Tanzania. Hususan siku hii ya leo bwana, amekuja kufichua siri kuhusiana na mahusiano ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiyafuatilia kwa karibu, watu wengi sana wamekuwa wakiyapenda. Moja kati ya kapo ambazo zilikuwa ni pendwa sana hapa Bongo, kapo ambazo zilikuwa zina trend on a daily basis. Hapa nazungumzia kapo ya Harmonize na KAJALA. Umeona bwana, unaweza ukajiuliza kwamba bwana, imekuwaje tunazungumzia kapo ya Harmonize na KAJALA, what is going on? Ni kwamba Mange bwana amekuja kuvujisha siri baada ya Harmonize kuachana na Poshi. Inasemekana kwamba maelewano yamerudi upya kwa KAJALA. Yaani mpaka sasa hivi hapa walivyokuwa wanazungumza, Mange anadai kwamba Harmonize na KAJALA wamekuwa wakipigiana video call kabisa, wakizungumza wazi, yani live kabisa kwamba Harmonize na KAJALA kuna kitu kinaendelea, lakini ni low key. Unaelewa eh? Mambo hayajawekwa bayana bado mpaka sasa hivi, lakini inasemekana kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Harmonize na KAJALA, which means kwamba kuna probability kubwa ya wawili hawa kurudiana kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba kama mawasiliano yapo, basi obviously hata mapenzi pia yatakuwepo kati yao, na ukizingatia ni kwamba KAJALA bwana hajatangaza rasmi kwamba ana date na mtu mpaka leo. The same pia kwa upande wa Harmonize, japokuwa watu wengi sana wamekuwa wakimzushia au wamekuwa wakiconnect dot kwamba Harmonize ana date na Malaika ambaye alikuwa ni ex wife wa Ricardo Momo, kitu ambacho kwa mujibu wa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mtandaoni vinawezekana ikawa si kweli, na hii issue ya KAJALA na Harmonize kuna possibility inaonekana kwamba kweli kuna jambo ambalo linaendelea kati yao, japokuwa kwa sasa hivi hizi habari zote na hivi vitu vyote ambavyo vinasambaa huko mitandaoni ni vitu ambavyo vinasemekana, yani allegedly. Umeona bwana. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mange ameamua kuruka live na kuelezea kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Harmonize na KAJALA, akiwa amedai kwamba hawa wawili bwana bado wanazungumza, bado wanachati, wanapigia na video call, na Harmonize mwenyewe ndo amekuwa akiwaonyesha vijana wake pale Konde Gang kwamba yeye na KAJALA wako peace na wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, kitu ambacho kimeonyesha wazi kabisa kwamba hapa kuna possibility ya hawa wawili kurudiana tena kwa mara nyingine, ambapo of course ni kitu ambacho kitavunja rekodi, mtu unarudiana na ex wako mara tatu. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nadhani tutakuwa tunakumbuka pia kwamba Juma Lokole, moja kati ya watangazaji pale katika kipindi cha Mashamsham WCB Wasafi pale FM, ni kwamba Juma Lokole bwana alizungumziaga kuhusiana na mambo ya mahusiano ya KAJALA na Harmonize. Juma yeye alikanusha vikali akidai kwamba KAJALA tayari sasa hivi amesha move on, yuko katika mahusiano mengine na KAJALA analipwa pesa, kwamba asijishughulishe na chochote. Huyo boyfriend mpya wa KAJALA sasa hivi inasemekana kwamba ana pesa ndefu kiasi kwamba KAJALA analipwa tu kwa kuto kujishughulisha na chochote, kwa sababu inasemekana kwa mujibu wa Juma Lokole alisema kwamba KAJALA ilitakiwa aende akaigize katika tamthilia ya Jua Kali ya shosti yake Lamata, lakini baada ya KAJALA kupewa hizo habari akaenda kumwambia mpenzi wake huyo, ambapo huyo mpenzi wake akazuia kwamba hapana, usiende, kwani huko kwa Lamata ukienda kuigiza unalipwa shilingi ngapi? Akataja kiasi ambacho alitakiwa awe analipwa KAJALA katika hiyo tamthilia ya Jua Kali, ambapo kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba huyo mpenzi wa KAJALA alivyogundua kiasi cha pesa ambacho KAJALA alitakiwa akalipwe katika tamthilia ya Jua Kali, akamwambia kwamba hakuna kwenda kuigiza, nitakuwa nakupa hiyo pesa mimi. Umeona bwana. Kwa hiyo Juma anakuambia kwamba KAJALA analipwa almost dola 2000 kwa kila wiki, yani kwamba dola 2000 ni kama milioni 5 hivi na laki 3 kwa kila wiki, na huyo mpenzi wake kwa kutimiza tu maamuzi yake kwamba asirudi kuigiza, atulie. Na Juma akajazia kabisa kwamba ndio maana tumekuwa tukimwona KAJALA akiwa anaenda sana China kwa sababu huyo mpenzi wake ana ofisi za biashara huko China. So msikilize sasa hapa Mange Kimambi amemkosoa mpaka Juma Lokole mwenyewe kwamba ameongea habari ambazo si za kweli. Harmonize na KAJALA sasa hivi wanachati na wanazungumza na kuna possibility ya mahusiano yao hayo kurudia, yani kuna possibility ya mahusiano hayo.
Kurudi yani hawa wanaweza wakarudiana anytime soon. Umeona bwana. So hapa tuko hapa na voice za Mange, nataka usikilize Mange alichokizungumza kuhusiana na issue ya relationship, mustakabali wa mahusiano ya Harmonize na KAJALA kwa sasa.
Hii habari nishaandika kwenye app yangu. Subiri niwaambieni kitu. Harmonize na KAJALA sasa hivi ni mienzi, wanaongea, wanachati kwenye live. Harmonize anaonesha vijana wake, wale vijana wake sio wa nini, anaonesha live anazoongea na KAJALA, na mimi ndio live nilizoletewa, lakini nimekatazwa, nimenyimwa kupost. Ndio maana mimi nikaandika tu hawa watu wamerudiana, lakini na ushahidi live. Huyo Harmonize anaongea na KAJALA live. Huyo sio Juma Lokole anaongea ni KAJALA ana bwanake nini nini, huyo bwana wake anamuongelea huyo Juma Lokole, huyo bwana anamuongelea wa KAJALA. Nilishamposti mimi kwenye hapo. Ingieni kwenye hapo, andikeni KAJALA, mtamuona huyo bwana ambaye anaongelewa na Juma Lokole. Nishamwandika mimi kwenye app yangu, nishamwandika. Hii habari nishaandika kwenye app yangu. Subiri niwaambieni kitu. Harmonize na KAJALA sasa hivi ni mienzi, wanaongea, wanachati kwenye live. Harmonize anaonesha vijana wake, wale vijana wake sio wa nini, anaonesha live anazoongea na KAJALA zoletewa, lakini nimekatazwa, nimenyimwa kupost. Ndio maana mimi nikaandika tu hawa watu wamerudiana, lakini na ushahidi live. Huyo Harmonize anaongea na KAJALA live. Huyo sio Juma Lokole anaongea ni KAJALA ana bwanake nini nini, huyo bwana wake anamuongelea huyo Juma Lokole, huyo bwana anamuongelea wa KAJALA. Nilishamposti mimi kwenye hapo. Ingieni kwenye hapo, andikeni KAJALA, mtamuona huyo bwana ambaye anaongelewa na Juma Lokole. Nishamwandika mimi kwenye app yangu, nishamwandika. Hii habari ni
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi, ametilia mkazo kwamba KAJALA na Harmonize wamerudiana kwa sababu mazungumzo yapo kati yao. Na ushahidi huo kwa mujibu wa alichokisema Mange, anasema kwamba ushahidi anao lakini amezuiwa asiposti. Kwa hiyo ikabidi tu atoe habari, atoe taarifa kwamba Konde na KAJALA wamerudiana, wanazungumza, ushahidi anao lakini alishindwa kuposti kutokana na matakwa ambayo aliyopewa baada ya kutumiwa hizo habari na huo ushahidi by the way. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Moja kwa moja, ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuambie unazungumziaje hii issue ya Harmonize na KAJALA kurudiana. Unahisi kwamba ni kweli au ni shenanigans ambazo zinaendelea tu mitandaoni? Weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.